Nani? Mwenyeji. Nani ameshawahi kusikia Wasabato hapa? Yenyewe wenyeji. Nani ameshawahi kusikia Wasabato? Mwasikia wapi? Eh? Mwenge. Ushafika Mwenge? Eh. Wewe na wewe rafiki hapo umewasikia wapi? Haya, sisi ni tumetoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Sawa? Wale ambao wameshafika Mwenge, siku nyingine mkitembea Mwenge tunawakaribisha tuje kusali wote. Sawa? Hapa mnaweza mkaona, yani hapa kuna chama kanisani kwetu, kuna vyama, sawa, vya watoto. Kuna chama kimoja kinaitwa Wavumbuzi ambapo kina watoto wa miaka 4 mpaka 9. Wanaitwa nini? Wavumbuzi, sawa? Au wanaitwa adventurers kwa kizungu, sawa? Alafu kuna wale ambao wana miaka 10 mpaka 15 wanaitwa watafuta njia. Wanaitwaje? Watafuta njia au pathfinders, sawa? Kwa hiyo kunakuwa na clubs za watoto kulingana na umri wao. Kwa hiyo hawa mnaowaona hapa kuna wavumbuzi, kuna watafuta njia, alafu kuna kaka zao wengine wanaitwa mabalozi, wana miaka 16 mpaka 21, wanaitwa mabalozi au ambassadors, na kuna walimu wao wengine ambao wanatoka vyama vingine AY, lakini pia wana wazazi wao ambao wameambatana wote kuja kuwasalimia leo. Kwa hiyo hapa mnaweza mkaona kuna watoto wa kanisa la Mwenge, kuna wazazi wa kanisa la Mwenge, kuna viongozi baadaye mtawatambua wametoka kanisa la Mwenge. Wote tumesema leo ni siku yetu ya kusali. Tukasema kabla tujaendelea na mambo mengine yote asubuhi, tunaanza kwanza na nyinyi rafiki zetu, alafu sasa tunaenda kuendelea na program nyingine za wapi? Za kanisani. Kwa hiyo nawakaribisha sana siku nyingine mfike Mwenge msali, na sisi tunawaahidi leo ni mara ya kwanza, siku nyingine tena tutakuja kufanyaje? Kuwatembelea, tuje tuimbe, tufurahi, si ndio eh? Mnatukaribisha tena? Wangapi wanatukaribisha tena? Ya, sasa mmeona wanatukaribisha tena eh? Kwa hiyo tukitoka hapa tunapanga safari nyingine ni lini? Tunakuja tena kuwasalimia.
Karibuni sana jamani. Kwa jina naitwa Lea Mchomvu. Mimi ni mkurugenzi wa kituo hiki. Katika kituo chetu tuna watoto ambao wengine wameshapita umri wa watoto, lakini tunasema tuna watoto 34. Katika kituo hiki kimeanzishwa mwaka 2009 kama sauti yangu iko hapa hapa japo. Kimeanzishwa mwaka 2009 kikiwa na mwanzilishi ambaye anaitwa Frankie the Founder, ambaye alikuja Tanzania kutoka Swizi akakutana na watoto kwenye street ambao aliona kwamba watoto wana shida. Sasa alivyorudi kwao akasema ni vyema akaunda kama organization ambayo itaweza kusaidia hawa watoto wa Tanzania. Kwa hivyo kule akaunda watu kama 6 ambao walianza naye, wakasema basi tutarudi Tanzania kusaidia watoto hao. Kwa hiyo hao watu wakawa kama grupu la kule, lakini kurudi huku sasa katika kusema anataka kuanzisha kituo ikawa kwake ni shida, kwa sababu yeye ni mtu wa nje. Kwa hiyo serikali yetu haikumwamini zaidi kwamba ni kweli anataka kuanzisha makao ya kulea watoto ama anataka kufanya biashara. Kwa hivyo lakini aliendelea kutafiti mpaka akaweza kupata mtu ambaye ataweza kumsaidia kwa ajili ya kuanzisha makao haya. Kwa hivyo alivyopatikana ndio sasa tukaanza ku organize kwenye government mpaka tukapata kibali cha kuanzisha makao haya. Kwa hiyo tulianza 2010 ndio tulianza kuruhusiwa kwamba sawa, kama ni kuanzisha kituo tuanze kupata watoto, lakini kutokana na serikali ilitusaidia pia kupata watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wengine wale ambao pia wamefiwa na wazazi wao wote. Ndio tukaanzia hapo 2010 ambayo tulipata mtoto mmoja, tulipatiwa kutoka kwenye kituo kimoja kinaitwa Umra ambacho kiko Magomeni. Mtoto huyo ambaye ana kidogo ni autism, yuko pale anaitwa Abu. Huyo ambaye amekaa hapa na ndio mtoto ambaye tulibarikiwa kumpata sasa hiyo 2010 Disemba. Kwa hivyo tukaendelea kuwa naye kwa muda wa miezi kama 2 au 3. Ndio hapo pia tukapata kituo kimoja ambacho kinaitwa Watoto Wetu kwa sasa hivi, lakini mwanzoni kilikuwa kinaitwa Don Bosco. Hicho kituo kilikuwa na watoto wengi zaidi ya 100. Sasa Serikali ikasema si vyema kama tutawapunguzia watoto kidogo, basi tutaendelea nao. Tukapata watoto pale kama 12, tukawa tunaendelea nao kidogo kidogo, tukawa tunapata watoto pia kutoka serikalini wanatuletea watoto mmoja mmoja mpaka hapa tulipofikia sasa hivi kwamba tuna watoto 34. Lakini lengo kuu ilikuwa ni kusaidia hawa watoto mpaka wafikie umri ambao wanaweza kujitegemea. Wale ambao wana ndugu basi watarudi katika familia zao, na wale ambao hawana ndugu basi tutaendelea kuwawezesha mpaka watakapojiweza kuweza kuishi maisha yao wenyewe kama wao. Lakini mpaka sasa hivi tumefikia watoto wamefikia umri wa miaka 18, wengine wamepita, ila ndio tumeanza kuwatoa sasa wale wenye miaka 18 ili wasiendelee kukaa makaoni, maana watashindwa kujitegemea baadaye. Kwamba watakuwa wao wanajua kwamba ni kukaa tu makaoni, hawajui kwamba kuna maisha mengine ya baadaye. Kwa hivyo wale ambao wamefikia miaka 18 na wana ndugu zao, basi tunawa join na wale ndugu ili waweze kuendelea na maisha wakiwa katika familia ya ndugu zao. Lakini pia wale ambao hawana ndugu kabisa tunao hapa, tunaendelea kuwa nao mpaka hapo tutakapoona kwamba labda anafaa kumpatia kitu fulani akaendelea na maisha yake. Changamoto kama mnavyojua kwa mtoto, changamoto ziko nyingi. Kwa mara ya kwanza tulivyokuwa tunaanza, tulikuwa na hawa watoto wakiwa ni watoto wadogo, kulikuwa changamoto sio nyingi kwa kweli. Muda mwingi utakuta tu labda ni zile za kuugua sana sana. Lakini sasa hivi changamoto tunazozipata, tuna watoto ambao ni teenagers. Kama mnavyojua hata kwenye mafamilia mna watoto ambao ni teenagers. Mtoto akishafikia kwenye huo umri kwa kweli anahitaji counseling. Na kwa upande wetu tunapata mitihani migumu sana kutoka hapo, maana wengi anataka aongoze yeye lakini asiongozwe. Ndio changamoto kubwa ambayo tunayo mpaka sasa, maana yani tunasema hafu wako kwenye umri huo wa teenager. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo, lakini changamoto nyingine ni za kawaida kama unavyojua, ukiwa na mtoto wako nyumbani lazima kuna mambo ambayo yanatokea. Kwanza nianze na swali la kwanza ulilouliza kwamba wanaenda shule gani. Tulivyowapokea watoto hawa, wengi walitoka shule za primary, shule ya msingi. Na pia sisi tulivyowafikisha hapa tulianza na shule ya msingi ambayo iko Mbezi Beach. Tuliwapeleka watoto hawa wote pale, lakini kupitia wenzetu mbalimbali wanaokuja kututembelea hapa, wakifika hapa wanasema basi mimi nitasaidia huyu, ataenda katika shule ambayo itakuwa na elimu nzuri kidogo. Kwa hivyo tulianza hivyo hivyo mtoto mmoja mmoja mpaka tukapata watoto wote wamehamia kwenye shule ambazo ni international school. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuna mtoto mmoja tu ambaye yuko Mbezi Beach Primary. Lakini watoto wengine wote walifanikiwa kuingia kwenye shule ambazo ni za international school, na wengine wameshatoka sasa hivi wako sekondari, na sekondari pia tumefanikiwa kupata pia sponsor ambao wanaweza kutusaidia kuwapeleka shule za private, sio government. Swali la pili tumeuliza kwamba wanatumia dini gani ambayo wanaabudu. Tulivyowapokea tulikuwa na madhehebu tofauti tofauti, tulikuwa na Waislamu, tulikuwa na Wakristo wa kila aina. Lakini tulivyofika hapa sisi tuliangalia tunaabudu wapi ambapo itakuwa karibu kwetu kuwafikisha watoto katika huduma ya kiroho. Kwa hivyo tulianza na kanisa ambalo liko hapa Roma, Thomas More. Ndio tulisajili watoto wote kuabudu pale. Kwa hiyo yule ambaye ni Muislamu hatukumzuia kwamba asiende msikitini, lakini tulisema kwamba ni wewe uchague kwamba unataka uende msikitini ama unataka uongozane na wenzio kanisani. Kwa hiyo grupu karibu lote tulikuta wote wanakimbilia kanisani. Hata wale Waislamu walisema mimi siwezi kwenda msikitini, naenda kanisani. Kwa hivyo watoto wote wanaabudu hapo Thomas More.
Amina.